Wanasema kazi yake Mola siku zote huwa haina makosa. Ndivyo ambavyo wazazi, ndugu waliamini hivyo, kiasi kwamba wakawa wameandaa jeneza pamoja na kuchimba kaburi ili wampumzishe rafiki yetu Hans. Lakini rafiki zake wa karibu ambao ni vijana, akiwemo ndugu yangu, wao wakawa watu wa kwanza kuamini kwamba Hans bado hajafa na huenda yakifanyika maombezi au akatokea mtu akamwombea, basi ana uwezo akafufuka na akapona. Sasa atatuambia kwamba hilo wazo alilipata wapi na ilikuwaje hadi ili jambo likafanyika. Mambo vipi?
Mambo kama kaa vipi bana?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kizoboi.
Tizo, tuambie tu kuanzia Hans anaumwa hadi hivi kilichotokea na kwa nini hamkuamini kwamba ni kifo cha kawaida.
Kwa sababu baada ya Hans kutoka hospitali alivyokuja nyumbani alionekana Hans tayari kwamba ni mguu tu ndo una tatizo, na baada ya hapo Hans alianza mazoezi ya nyumbani kwa ajili ya kukaa mguu wake ukae vizuri, na alipona kabisa mwantu mpaka tunaongea naye. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, lakini nilikuwa naongea naye kwenye video call na ananiambia yuko vizuri kabisa, tulikuwa tunacheka tunaongea mipango kama kawaida. Lakini nilishangaa tu saa 4 napigiwa simu amekufa. Kwa hiyo nilishangaa kwa nini afe ghafla wakati alikuwa ameshapona.
Kwa wale ambao hawafahamu historia ya Hans, wiki za nyuma kidogo alipata ajali ya pikipiki ambayo haikuchukua uhai wake, ndo mbona huyu ameanzia nyumbani, alirudi nyumbani baada ya kuendelea vizuri, kifo chake kikatokea ghafla kama ambavyo kimetokea. Sasa leo hii wazazi na ndugu wako tayari kuzika. Nyinyi vijana, kwa nini pale mmeonyesha hisia zenu kusema kwamba sisi vijana ndo tuliamua, sio ndugu na rafiki zake ndo tuliamua kwamba aombewe, huenda akarudi, na mkasema kwenye lile jeneza kulikuwa kuna mgomba na sio Hans. Ujasiri huo mliupata wapi?
Nabii
Anasema amelogwa au hajafa?
Amechukuliwa ni mgomba hapa.
Kwa hiyo amechukuliwa huu ni mgomba unaozikwa, si ndio? Na nyie kama vijana mnaamini hivyo?
Hatukukurupuka kusema kwamba mtu wetu hajafa. Alitokea mchungaji ambao ni ghafla, siwezi sema, sijui nitasema mchungaji, nitasema nabii. Alitokea tu ghafla akasema kanisani, naomba dakika 2 nisali, huyu mtu anaweza kaamka. Sasa sisi bila kumdharau, kwa sababu huwezi ukamwangalia tu mtu alivyo afu kumdharau. Sisi tukaamua tumpe go ahead afanye anachoweza. Ndio tukawa tumemruhusu sisi afanye maombezi, labda anaweza kuturudishia rafiki yetu. Ndio.
Baada ya lile zoezi na muda aliochukua, tumia dakika ngapi na alifanikiwa, na kama kufanikiwa aliwaambia nini ambao nyinyi mlimwalika kufanya ile shughuli?
Inazidi sana ni saa lisali moja. Na baada ya kutoka alisema kwamba labda alichelewa madakika fulani, hizo dakika alizochelewa zilimchelewesha kuja kuwahi kuja kumfufua. Ndio alivyosema.
Kwa hiyo ni swala la muda kwamba angewahi angefanikiwa, lakini alichelewa.
Ndio ndivyo alivyosema.
Okay. Sasa katika hili tumeona shughuli za maziko zinaendelea. Maelfu ya watu waliokuja kwa ajili ya kumsindikiza Hans, ni maisha yake kabla alikuwa karibu na watu au ni hilo tukio la watu kuja kushuhudia akifufuka ndo limeongeza idadi ya watu?
Bwana, mdogo wangu Askana, au nikisema rafiki yangu, au nikisema mdogo wetu, yani kila mtu, sio mkubwa sio mdogo, achagui, amwangalie umaskini unani, alikuwa anaishi na kila mtu, anaishi naye vema. Kwa hiyo ndivyo Askana, ndo kwa sababu unaona kuna vijana wengi, kuna wamama wengi, kuna wababa wengi. Askana alikuwa anaishi na watu vema. Namuita Askana kwa sababu ndo jina lake alilokuwa anapenda. Sababu Askana pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujihusisha na game. Game nikimaanisha game nasema kama mambo ya music. Askana pia alikuwa anapenda mambo ya udirect.
Kijana amezuia. Ninyi ambao ndio mlikuwa mfukie na nyinyi ndio mmezuia. Je, kwa sasa baada ya nabii wenu kushindwa kufufua, mko tayari kufufua? Tuko tayari. Mko tayari kuzikwa? Tuko tayari.
Tuko tayari.
Vijana, hebu nawauliza, nyie ndio mmezuia?
Ndio.
Si hajafufuka sasa?
Hajafufuka.
Mmekubali?
Ndio.
Nataka tufungue tena tuone kama sio mgomba.
Ndio.
Tufungue muone kama sio mgomba. Hapana. Unakosea bwana. Je, vijana haya tuangalie ili tuwe na imani zaidi, tuangalie. Je, mko tayari azikwe?
Kwa nini nyinyi hisia zenu ziliwafanya muone Hans anaishi?
Kwa sababu kwanza ni mtoto mdogo, umri ni mdogo, haikustahili kuondoka, bado tunamhitaji. Ndio.
Na yule nabii wewe kiasi kikubwa ndio uliyemsaidia kutoka katikati ya kundi la watu ambao walikuwa wakimzonga. Ulikuwa unamfahamu na kwa nini labda ulimtetea kama ulikuwa humfahamu?
Kwa kweli simfahamu, sijui alipotokea, ila nilichukua hilo jukumu kwa sababu vijana wana hasira kwanza kumtoa eneo hilo, kwa sababu lingetokea lolote, angepigwa hapo, angeumia, ingekuwa tena madhara mengine.
Isingependeza. Kupigwa hapo angeza angefariki, maana vijana ni wengi, angeza angefariki ingekuwa tena mambo mengine mada kesi. Ndio.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mlisimama kidete kwamba marehemu aombewe kama kuna uwezekano wa kurudishwa duniani au kuendelea na maisha yake, iwe ni heri. Unajisikiaje baada ya yote kutokea hadi safari hii ukaja ukaridhika baada ya nabii kushindwa na watu wakamzika kawaida?
Kiukweli inauma sana. Mimi mwenyewe inaniuma sana kwa sababu ni siku chache tu nilitoka kuongea naye, nilikuwepo naye, kwa hiyo inaniuma mimi mwenyewe sana. Inaniuma, na kama unavyoona vijana hapa hivi hakuna asiyeumia kwa sababu bado ni mdogo. Na hapo ukiangalia nyuma hapo vijana walikuwa waondoke kwa sababu inauma kweli. Akishindwa basi, lakini sio kwamba tunyimwe kufanya kitu hivi, tutaisha kila siku.
Haya, Okay, kwa hiyo yeye nabii alikuwa anasemaje?
Uliongea kwa uchungu sana kwamba hili mmelifanya kwa sababu vijana wengi wanakufa vifo vya kutatanisha katika mazingira au maeneo haya. Hilo likoje?
Hapo ni hivi kwamba uchawi uko, Mungu yuko. Kama Mungu yuko basi na shetani yuko. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wanaamini hela za kishirikina, za kiganga. Kwa hiyo hata mimi mpaka sasa hivi siamini kabisa kama kweli kaondoka, siamini. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Mwisho kabisa, nabii, wewe ndo mtu wa mwisho kuongea naye hapa. Hakuna mtu yote aliyeongea naye baada ya kushindwa kufanikisha kile alichokuwa anakifanya na tulichokuwa tunakiamini. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kweli Hans, japo nilikuwa simfahamu, aamke ili pia uwezo wa Mungu kujidhihirisha katikati ya wanadamu uonekane kwa upande huo, kwa sababu kufa pia Mungu amejidhihirisha, lakini kufufuka pia ni kujidhihirisha kwa namna nyingine. Alikwambia nini kilisababisha ili kashindikana hilo zoezi?
Hakupewa uhuru. Uhuru ndo aliukosa, nafasi ilikuwa ndogo. Alafu alikuwa tayari kashachelewa, kaelekezwa hapa na Roho Mtakatifu, katokea kaenda sehemu pengine, kwamba kufika hapa alishakuta tayari imeshapotea.
Ngoja kwanza.
Augustu
Nabii, ongea kidogo kwanza.
Siongee.
Eh?
Aongei.
Zoezi lako limefanikiwa nabii?
Aongei, usiongee, aongei.
Eh? Aongea tu.
Aongei kwenda.
Kwa nini asiongee?
Aongei, nimesema aongei.
Kwa nini asiongee?
Aongei.
Sawa, mwisho kabisa wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuzungumza na nabii pale. Na pia ukatuambia pale kulikuwa kuna mgomba wakati unaongea kwa uchungu sana. Alikwambia shida au changamoto ya kushindwa kwake ilikuwa ni nini?
Alikosa nafasi. Nafasi alikuwa anahitaji alikosa, watu walimbana sana. Alafu isitoshe alishachelewa. Alipooneshwa hapa alikuja akawa amekuta tayari mambo yameshaenda. Ndio mwili ulikuwa unataka kukaa shimoni kwa ajili ya mazishi. Sasa nabii yule alikosa nafasi, watu hawakumpa nafasi kipaumbele, lakini sisi kama vijana tulimpa kipaumbele kwa sababu isitoshe yule ni kijana mwenzetu, tulikuwa tunaishi naye kwa upendo. Kwa kweli ndio hivyo. Nilikuwa na wasi vijana wenzangu kwa moyo marehemu aliotoka nao, alikuwa na moyo mzuri kweli, ni mtu wa watu. Sijawahi kusikia akigombana na mtu, sijawahi kuona mtu ambaye amekasirikana naye wala amegombana naye. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana wenzangu tuendelee kushikamana, tupendane hivi hivi, tuoneshe moyo hivi hivi kama vijana wenzetu. Kila sehemu tutoke, tuoneshe ushirikiano. Ndio hilo tu.
Swala la kiimani likoje sasa hapa? Mtaendelea kuamini kwamba kuna siku Hans ataendelea kuonekana kwa sababu mlisema mlihisi wakati mwingine pale kwamba ule ni mgomba, au ndo basi tutakutana peponi au paradiso?
Kwanza yani kama nabii kwanza alivyokuja hatujui, maana Yesu alishasema atarudi. Yesu alisema atarudi, hatujui anarudi kwa muda gani. Kwa hiyo pale kama ilivyo nabii alivyotokea, kwanza mimi nilihisi kama Yesu amerudi. Kwa hiyo tutaendelea kumuombea kwa Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu na yatimie, lakini kama ni ya mwanadamu basi atafufuka.
Pole sana. Jina?
Naitwa Baraka Elias Mole.
Baraka Elias. Chifu vipi wewe unasema?
Mimi binafsi.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji?
Kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.